Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa UhondoTV? Karibu, hii ni UhondoTV, Uhondo Michezoni. Taarifa na matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yanapatikana ndani ya UhondoTV, Uhondo Michezoni. Kikubwa ambacho nakushauri mtazamaji wa UhondoTV, usisahau kusubscribe, lakini endelea kulike, kushare na kucomment ili uweze kuwa mtoto wa kwanza kufuatilia matukio mbalimbali ya kimichezo. Tunafahamu swali kubwa ni kwenye issue nzima ya usajili, maybe katika upande wa Simba Sports Club, upande wa Young Africans Sports Club, lakini pia vilabu mbalimbali ambavyo vinashiriki kwenye ligi ya NBC Premier League ikiwemo Azam Football Club, lakini pia Singida Black Stars, Fountain JKT na timu zingine ambazo zimeonekana kuweza kusajili. Stori kubwa ni klabu ya Simba Sports ambayo imekuwa kwenye consistency au kwenye mwendelezo wa kuweza kusajili wachezaji tofauti tofauti kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hii leo klabu ya Simba Sports Agosti 2, 2025 imeweza kumtambulisha mchezaji bora kabisa ambaye anaitwa Mohamed Ali Bajaber, miongoni mwa top midfielder ambaye ana uwezo mkubwa lakini ambaye ameonekana kuwa gumzo. Sasa nimeona niweze kupitisha kwa usajili ambao klabu ya Simba Sports umeweza kufanya kwa kiasi kubwa. Mchezaji, ni kupe historia ya mchezaji, lakini pia niweze kuzungumzia kiufundi kulingana na ule ubora ambao amekuwa nao, lakini pia kulingana na ile consistency ambayo amekuwa nao. Bana, klabu ya Simba Sports imeweza kukamilisha usajili wa kiungo bora kabisa mchezaji kutokea katika taifa la Kenya au timu ya taifa ya Kenya ambayo tumekuwa tunaita kwamba Harambee Stars, na sio mwingine ni Mohamed Ali Bajaber, miongoni mwa top midfielder ambaye ameonekana kuwa gumzo kwa kiasi kubwa kulingana na ule ubora ambao amekuwa nao. Ikumbukwe Mohamed Ali Bajaber mchezaji mpya wa klabu ya Simba Sports Club ambaye ametokea timu ya taifa ya Kenya au Harambee Stars. Ikumbukwe alizaliwa tarehe 15 Machi 2003, lakini mpaka sasa hivi ana almost miaka 22. Ni mchezaji wa timu ya taifa ya Kenya au Harambee Stars. Alikuwa anatumikia kwenye klabu ya Kenyan Police Football Club, miongoni mwa vilabu ambavyo vimeonekana kuwa gumzo kwa kiasi kubwa, lakini pia ni mchezaji ambaye anacheza kwenye idara ya kiungo, lakini anaweza kucheza more than one position, anaweza akacheza kama winga kutokea pembeni, maybe upande wa kushoto, upande wa kulia, ni kitu ambacho amekuwa anafanya kwa kiasi kubwa. Lakini pia kucheza as a midfielder, maybe typical defense midfielder, lakini pia attacking midfielder, ni kiungo ambaye ana uwezo mkubwa, ile tumekuwa tunaizungumza maybe kwa offense, lakini pia ku defense, ana uwezo wa kuzuia namna kwa kiasi kikubwa, lakini pia ana uwezo wa kudefense kwa kiasi kikubwa, ni kitu ambacho amekuwa anakifanya. Lakini pia kucheza ile basic modern football ambayo tumekuwa tunaizungumza, ule mpira wa kisasa ni kitu ambacho kinamuofa. Lakini pia advantage nyingine ambao unaweza ukasema kwamba anayo au maybe klabu ya Simba Sports imeweza kuipata kwa kiasi kubwa kutokana na mchezaji mpya ambaye wamemsajili. Ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa wa kuweza kuzunguka kwa kiasi kubwa maeneo mengi ndani ya kiwanja. Ile box to box midfield ambayo tumekuwa tunaizungumza ni kitu kikubwa sana ambacho anaweza akaiofa timu ya Simba Sports Club kuweza kuitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini pia lazima uangalie hata umri alionao, ile age alionao, miaka 22, kwa sababu alizaliwa tarehe 15 Machi 2003, sasa hivi 2025 ana almost miaka 22. Kwa hiyo unaona kwamba ni kitu kikubwa sana ambacho unaweza ukasema kwamba Simba Sports Club amepata faida kwa kiasi kubwa, kwa sababu na umri unaweza ukasema kwamba unamata kwa kiasi kubwa kulingana na ile age alionao, kwa sababu mpira wa kisasa hivi ambao tunasema kwamba basic modern football unahitaji nguvu, unahitaji energy ya kuweza kupambana, kujua kitu gani ambacho unakifanya, kucheza ile basic modern football ambao ni kitu kimekuwa kinawezekana. Kwa hiyo Mohamed Ali Bajaber kiungo bora kabisa kutokea taifa la Kenya au timu ya taifa ya Kenya, anakuja Simba Sports Club, anakutana na viungo wengi wakina Musa Alassane Kante ambao ameonekana kuwa gumzo miongoni mwa viungo ambao ni superb, viungo ambao ni bora kwa kiasi hicho, ambao anaweza kaisaidia timu kuweza kuitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini pia unakutana maybe na mtu kama Yusuf Kagoma ambaye ana uwezo mkubwa kwenye eneo la midfield, anaongezeka mtu kama Mohamed Ali Bajaber kutokea timu ya taifa ya Kenya au Harambee Stars national ya Kenya. Unaona kwamba kuna kitu kikubwa sana ambacho viungo wa Simba Sports Club anaweza akatengeneza ile double pivot, lakini bado una mtu kama Mzamiru Yassin, una mtu kama Abdulrazak Hamza ambaye anaweza akacheza kama kiungo kwa kiasi kubwa kulingana na ule ubora ambao amekuwa nao. Kwa hiyo unaona kwamba Simba inawezekana kuna vitu vingi sana ambavyo imevitengeneza maybe kuelekea kwenye msimu ujao wa 2025 2026. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba ni kitu kikubwa sana ambacho Simba Sports Club imeweza kutengeneza kulingana na ule ubora ambao umekuwepo. Kwa hiyo Mohamed Ali Bajaber, mchezaji mpya wa klabu ya Simba Sports Club, ana uwezo wa kucheza as a midfielder, kiungo mkabaji, lakini pia kiungo mshambuliaji, lakini ana uwezo wa kutokea pembeni ambao tunasema kwamba ni upande wa kushoto, lakini upande wa kulia ni kitu ambacho amekuwa anakifanya. Hii ni Uhondo TV. Mimi naitwa Aidan Jema. Kikubwa ambacho nakushauri, endelea kuwa na Uhondo TV, lakini usisahau kusubscribe, kule kushare na kucomment ili uweze kuwa mtu wetu wa kwanza kufuatilia matukio mbalimbali ya kimichezo.